Hali gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kati ya video ambayo Zari the Boss Lady ameamua kufunguka na kuweka wazi kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto, yani Dylan. Zari the Boss Lady amefunguka kuhusiana na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Zari amemtupia mzigo Diamond Platnumz kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto. Zari the Boss Lady amefunguka kuwa Diamond ndiye anatakiwa kuthibitisha kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto, yani Dylan, kuwa ni wa kwake ili aweze kuwaweka karibu na watoto wake kina Tiffah pamoja na Nillan kama ilivyokuwa kwa Nasibu Junior. Endapo Diamond Platnumz atathibitisha kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto yani Dylan ni mtoto wake, basi yeye yuko tayari kuweza kuwakutanisha ili waweze kujuana kama ilivyo kwa NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Lakini Diamond Platnumz ndo anacho kijiti cha kuthibitisha kwamba je, yule ni mtoto wake au sio wa kwake. Moja kati ya video ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuweka wazi na kumtupia mzigo Diamond Platnumz ni video hii hapa.
Pia wengine wanajiuliza, umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands, ndio maana umefanya hivyo, lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na Diamond mara nyingi.
Yeah. Yaani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna uwezekano wa
I don't know. I don't know. I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la.
Na fikiri umeweza kumsikiliza Zarina Zari the Boss Lady amezungumza kwa uzuri kweli kweli, akidai ya kwamba Diamond Platnumz akithibitisha kwamba yule ni mtoto wake, basi yeye hatakuwa na budi kuwakutanisha ili waweze kujuana na ndugu zake, waweze kujuana na dada yake mkubwa ambaye ni Tiffah, aweze kujuana na Nillan, aweze kujuana na Nasibu Junior, yani iwe familia moja. Endapo Diamond Platnumz atathibitisha hilo kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwake. Mtoto huyu amekuwa akihusishwa na baba wengi wengi, kina Billnass, kina Jaguar, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe. Amekuwa akihusishwa sana kwamba huenda kati ya hao mmoja ni baba yake, jambo ambalo Zari the Boss Lady ameamua kulitolea utata kuhusiana na mtoto huyo wa Hamisa Mobetto. Lakini mashabiki na wao wakaja wakaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza Zari the Boss Lady. Pia hapa akaja akasema kwamba yupo sahihi Zari the Boss Lady, yupo sahihi, mpira upo kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema Zari yupo sahihi. Huyu hapa akaja akasema kwamba wala Hamisa does not need you guys. Hamisa anachapa kazi na watu mashuhuri kina Rick Ross, who need Zari and the Diamond Platnumz even. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba that is a true. That is a true. Lakini amejibu vizuri sana. Oya, amejibu vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kajibu vizuri sana Zari the Boss Lady, kwani kaja kufanya nini Tanzania? Labda tuanzie hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukiwa na hela kila kitu unaongea kina mantiki. Ukiwa na pesa kila jambo utakalolizungumza lina mantiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yuko sahihi sana Zari the Boss Lady. Endapo Diamond Platnumz atathibitisha tu hilo, yeye kama mama yupo tayari kumkutanisha na ndugu zake. Kuna kitu hapo jamani, utafika mbali. Lakini yani anauliza maswali ambayo hata butechane nayo. Lakini huyu akaja akasema safi sana Zari, umejibu vizuri sana. Hiyo ni kweli kabisa kwamba Diamond Platnumz akithibitisha hilo, wewe ni nani ubishe? Zari ni mrembo sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaona Diamond Platnumz ndio tatizo kwa yule mtoto, ila mama Mama yake na mama zake hakuna shida yoyote. Diamond Platnumz ndo tatizo kwa yule mtoto, yani Dylan. Diamond Platnumz ndo tatizo kubwa kwa Dylan, lakini mama zake hawana shida. Lakini huyu akaja akaandika bonge moja la jibu, chief, umefanya vyema sana kujibu, sasa umekuwa mwandishi wa bongo wajinga wajinga sana, sijui shida ni nini siku hizi, kwani tatizo nini jamani hapo? Lakini hii ndio media sasa, umenyooka, lakini safi sana. Zari haimhusu hilo swali, ni la Diamond Platnumz. Zari is a bossed halimuhusu hilo swali, ni la Diamond Platnumz. Mtoto ni wangu jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Wewe unazungumzia vipi jibu la Zarina, jibu la Zari the Boss kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto, yani Dylan?